Mume wa Zari ni kama ameanza kumchokoza Diamond Platnumz, ni kama ameanza kuyaingilia majukumu ya Diamond Platnumz kwa watoto wake. Sijui kwa kuwa Diamond amekaa kimya sana, Zari ameona okay, hata kama ukikaa kimya yuko baba mwingine ambaye anaweza kutekea kwa watoto ama kuwafanya wajisikie kwamba wako na baba. Unaelewa eh? Zari kuna kipindi hapa maneno yalikuwa mengi sana, mume wake mbona hatumuoni, bla bla kibao, wengine wakahisi kama wamezunguana, lakini kumbe alikuwa zake safarini tu, na nikaona kuna posti fulani hivi alirejea. Of course alivyorudi Tiffah pale akamuao, Shakibu akawa anamshangaa Tiffah, anamwambia da, umekuwa, hebu simama nikuone. Kwa hiyo ni watu ambao wanaishi maisha fulani hivi ambayo hata watoto wanajua kabisa kwamba yule ni sehemu pia ya baba, licha ya kwamba baba yao mzazi wanamfahamu na vitu vingine kama hivyo. Lakini hiki ambacho amekuja kukifanya bana, sijajua Diamond Platnumz atakipokeaje ama ni vipi. Unajua siku ya jana ilikuwa ni birthday, yes, ilikuwa ni birthday yake mtoto wa Zari ama mtoto wa mwisho wa Zari, lakini pia mtoto wa pili wa Diamond Platnumz ambaye ni Nillan. Lakini mpaka hivi ninavyokuambia, ninavyozungumza na wewe kupitia habari hii, Diamond Platnumz hajafanya chochote, even kukomenti kwenye posti, sio ya Zari, sio ya mtoto wake, kwa sababu picha zimepostiwa kwa Zari, lakini pia picha zimepostiwa kwenye akaunti ya mtoto, lakini hata kwenye akaunti ya mtoto huyu Diamond hajafanya kitu chochote. Zari kwa kuwa anapenda watoto wake wawe na furaha, ameamua zake kudondosha party. Yes, ameamua kudondosha party moja kabambe sana kupitia kwenye, yes, ameamua kudondosha party yake na watoto mbalimbali wamekuwa wamekutanika pale, lakini moja kati ya watu ambao nimewaona kwenye hiyo party basi ni Shakibu, naye pia amekuwa ni sehemu ya hiyo party kama baba kuhakikisha watoto wanafurahia vizuri, na ametoa zawadi kwenda kwa Nillan, amempa mapesa, yani amempa zawadi ya pesa. Ukiachana na vitu vingine ambavyo amevifanya yeye kama baba kuhakikisha mtoto anafurahi hapo, lakini zawadi ya pesa ameitoa kwenda kwa Nillan. Lakini ukiachana na hilo pia nimeona pia kuna posti nyingine inaonekana Zari ameweza kuishia, ni kama wameamua tu kuwa na tour fulani hivi, kutembea tembea sehemu mbalimbali. Yes, kutembea sehemu mbalimbali hivyo, yani kwamba yuko Tiffah, yuko Nillan, yuko Shakibu pamoja na Zari. Kwa ni mtoko fulani hivi ambao watu wengi sana wanamisi hizi moment kwa Diamond Platnumz, pia kumuona Zari, Diamond pamoja na watoto, ama kumuona Diamond pamoja na watoto ni kitu ambacho watu wamekimisi. Lakini katika kuhakikisha kwamba watoto nao wanafeel ule uwepo wa baba, basi Shakibu ameamua kupray ile party kwa watoto hawa, kwa maana kwamba anaenda nao sehemu mbalimbali na wameshamzoea bana kama ndugu yao, wanajua kabisa kwamba huyu ni mpenzi wa mama yao, wanajua kabisa. Unajua kuna kipindi Tiffah alifunguka kweli kweli Diamond Platnumz alivyoenda South Africa akasema huyu mama ana mwanaume mwingine, hivyo kwa mtoto mdogo kuzungumza hivyo, did you see? Nakumbuka vile vile hata Shakibu kuna kipindi kwenye zile reality show za Young Famous and African alikuwa anazungumza na Diamond, ni kama Shakibu alimind Diamond, anamwambia kwamba ni wewe ukaribu wako kwa mke wangu Zari ni kama unapita kiasi hivi, yani ni kama yani hivyo mimi nahisi kama kuna kitu kinaendelea na sio hivyo, yani kwamba ni kama mtu na mzazi mwenza sijui nini. Kwa hiyo ni kama Shakibu kuna wivu fulani hivi ambao anaufeel, lakini Zari amekuwa na maisha fulani hivi sasa hivi ambayo anajaribu kuwathibitishia watu kwa kile ambacho wamekuwa kikizungumza. Unajua watu wengine wanasemaga kwamba Zari bado haja move on kwa Diamond, anampenda sana Diamond. Hata yeye Zari kukubali ama kuamua kuolewa na Shakibu ambaye watu wanamuita kibenteni ama ni nini kwa sababu ya umri kupishana sana na Zari, ni Zari tu kuondoa ile pressure ama maneno kwa watu kwamba yani yeye bado yupo na Diamond. Unajua kwa ameamua tu kuingia kwenye ndoa ili watu wajue kabisa kwamba yeye yupo kwenye maisha mengine kabisa tofauti na sio kwamba yuko na Diamond Platnumz, unaelewa. Kwa hiyo ni mambo yakaendelea kuwa hivyo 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 mpaka Zari ikafikia stage hata akiwaleta watoto Bongo, yani yeye hakai kabisa yani pale kwa Diamond. Na sasa hivi watoto wameshakuwa, yeye anachokifanya ni kuwapandisha tu ndege, wanaenda wenyewe, ili tu kuepukana na yale maneno ambayo amekuwa akizungumzwa kwamba Zari na pengine hata mume wake pia amekuwa hapendi. Zari anaweza akaenda akaja Dar kwenye shughuli zake tu kwa sababu ni balozi Wa kampuni mbalimbali huku da. Anaweza kaja kwenye shughuli zake tu, lakini asiende kumuona Mama Dangote, asionane na Diamond. Wanaweza watoto wakaje, lakini yeye akawa yani hana hata time, anajua kabisa kwamba watoto wapo kwa baba yao, kwani maisha hayo. Lakini hiki ambacho amekifanya, licha ya kwamba Diamond Platnumz kukaa kimya mpaka sasa, lakini Shakibu ameonekana akiwa na hawa watoto kwanza kwenye birthday party, lakini kwenye matembezi ya kawaida tu kama familia. Bana wametoka kuna, unajua ni kipindi cha likizo. Yes, Tiffah anazidi kukua ukimtazama urefu, lakini hapo kwenye birthday ni kama amevaa nguo fulani vikakata maziwa. Unamwona Tiffah jamani, Anazidi kuja kuja. Yes, anakuja kuja. Watu wanasema tayari anafaa kwa matumizi, people ndo anasema hivyo. Watajua wenyewe ni matumizi gani, lakini ni moja kati ya story ambazo zinaendelea huko. Wengine wanasema Tiffah ameshakuwa, hapaswi kuvaa hivyo mbele ya baba yake huyo Shakibu. Unajua Tiffah tayari ameshakuwa ni binti, lakini pia inabidi Zari aweze kumwangalia hata kwa upande wa mavazi Tiffah. Tiffah na miaka 10 kwa sasa, anaelekea 11. Lakini ukija kwa Nillan ametimiza miaka 9, ni watoto ambao wamepishana mwaka mmoja mmoja. Je, hii ni sahihi kwa huyu mume wa Zari kuplay part hii kama baba kabisa wa watoto kwa hawa? Of course hatukatai yeye kuonyesha upendo kama baba, inapendeza na watoto pia wametokea kumpenda. Yes, wanampenda, ni sehemu hiyo, lakini anajitahidi kweli kweli kuonyesha kwamba yani kwamba watoto wafili ule uwepo wa baba. Sasa ni kwa nini Diamond Platnumz amenyamaza mpaka sasa kwenye birthday ya kijana wake huyu? Maana watu wanasemaga kwamba anampenda sana Tiffah. Kwenye birthday za Tiffah lazima azungumze ama aposti chochote, lakini mpaka sasa sio Esma, sio Mama Dangote wala sio Diamond Platnumz, hawajafanya chochote kile kuhusiana na hii birthday. Lakini Zari pamoja na mume wake yule Shakibu ndio ambao wamefanya hivyo, yani kwamba wamehakikisha birthday inaenda fresh. Hatuelewi nyuma ya pazia pia labda Diamond alisupporti sehemu hiyo ya party nini, lakini sio vile ambavyo kama inakuaga birthday ya Tiffah. Yani Tiffah birthday zake zinakuaga birthday fulani hivi amazing. Sasa sijajua Diamond Platnumz imempata, imemkuta shida gani, na je hii ni sawa hapa Shakibu anavyoziba haya mapengo ya Diamond Platnumz? Hebu achilia comment, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia.